Mwalimu wetu Alhabib Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Hussein Al-Ghassani Ashadhi, Alhabib mzee wangu Alhabib Sheikh Talha na wazee wote walioko hapa, Sheikh wetu kipenzi changu Sheikh Jabir kutoka Zanzibar, na mzee wangu rafiki yangu babangu aliyokaa kwenye kiti, nafikiri ni muridi mkubwa wa Alhabibi Sheikh Mahmud hapa, jina nimsahau kidogo, ni katika wazee wetu wapenzi wakubwa, kipenzi changu Darwesh, unairukaruka kwa ajili ya Mtume Muhammad, usitoke kurukaruka kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, kabla sijazungumza lolote, nataka nimpatie hongera ndugu yangu Sheikh Omar Salim Watara. Kwa kweli habari ya leo ni kubwa. Waliosema wanasema kula kuchapo kuzidi, kula kuchapo Bwana Mtume Muhammad kila siku yuwapanda, na maulidi ya Darul Mustafa mwaka huu alhamdulillah yamezidi kuwa mazuri na matamu. Umma kama huu umekuja sehemu hujui kutoka wapi. Hakuna aliyelipwa hapa kwa ajili ya Mtume bwana. Kila mmoja akaja kwa furaha na mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad. Hii ni dalili kwamba ndugu yetu huu ana baraka kubwa sana, ana baraka nyingi. Na kwa nini asiwe na baraka akiwa anawatumikia wazee wake? Anawatumikia ni wazee wake, lazima atapata baraka kwa sababu anayewatumikia ni wazee kina Sheikh Mahmudu, baba yake Sheikh Salim na walimu zake kina Sheikh Ahmad Zuberi na wengineo. Lazima mtu yoyote anayekuwa chini ya wazee lazima awe na baraka za wazee, na ndio maana tumeona mambo makubwa kama haya. Haya hayawezi kuyafanya Sheikh Omar kama yeye. Hizi ni siri za wazee na baraka za wazee, na baraka kubwa ndugu zangu ni huyu tuliomjia hapa, naye ni Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume ndiyo sahibul baraka, baraka zote za Bwana Mtume Muhammad. Hapa tumekuja hapa, kila mmoja ajue kwamba tumekuja kuchukua baraka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatujaanza sisi kwa Bwana Mtume, walianza masahaba. Soma Sahihi Muslim, tunaanza kazi twende Sahihi Muslim mujalladi wa 15, juzu ya 15, ukurasa wa 67, babu qurbi nabii alayhi salam min annasi wa tabarrukihim. Hadithi nambari 2324. Tusalie Bwana Mtume Muhammad. Kwamba tumekuja hapa leo ya ng'ombe Darul Mustafa kuja kwa Mtume kuchukua baraka. Hatujaanza sisi, walianza masahaba kwenda kwa Mtume kuchukua nini? Baraka. Anataja Anas ibn Malik. Anas ibn Malik asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume idha salla al-ghadata, anaposwali alfajiri, akimaliza kuswali salatu alfajiri, jaa hakimu almadina bianiyatihi fi alma, yule kiongozi wa Madina pale, yule mwenye mtumishi wa Madina pale anakuja na vyombo. Watu wamepiga laini, kila mmoja amekuja na chombo chake. Chombo kile ndani kuna nini? Kuna maji. Kila mmoja kaeka chombo ndani kina maji. Fama utiya biinai illa ghamisa yadahu fihi. Bwana Mtume Muhammad anapelekewa kila chombo, anaingiza mkono wake kwenye chombo kama kile. Masahaba wamepigana, wamepiga laini, kila mmoja asubiri chombo chake kiingizwe mkono wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wapiga laini, jamaa wanataka baraka za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika hadithi nambari 2325 Sahihi Muslim, juzu ya 15, ukurasa mia sita.
Kurasa wa 68. Swali Mtume Muhammad hatufanyi mambo kitamtuka, tunafanya mambo kwa elimu. Wazee hawajakosea vijana, wallahi ndugu zangu, mimi nawapendeni sana wallahi. Allah kubariki Sheikh Omar. Hizi ni baraka za Mtume, unaona maneno haya? Tumekuja kwa Mtume jamaa, baraka lazima ziingie. Masahaba Anas anasema laqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ama wallahi laqad raaitu Rasulullah wal hallaq yahlifu wa atafa bihi ashabuhu fama yuriduna an taqa asharatu illa fi yadi rajulin minhum. Nilimuona Bwana Mtume Muhammad, anayemsimulia habari ni nani? Anas ibn Malik. Asema wallahi nilimuona Bwana Mtume na kinyozi yuwanyoa nywele, kinyozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi alipokuwa Bwana Mtume yuwanyolewa, wa atafa bihi ashabu, masahaba wakawa wanamzunguka nani? Bwana Mtume Muhammad. Wanaambizana leo Mtume ananyoa, ananyoa jamaa. Masahaba wanamzunguka Bwana Mtume Muhammad. Basi wale masahaba kazi yao ni nini? Kinyozi akimaliza kunyoa zile nywele za Mtume hazidondoki chini, zinaingia wapi? Kwenye mikono ya masahaba. Tumsalie Mtume Muhammad. Basi tukienda kwenye nambari 1305, salie Mtume Muhammad, ni juzuu ya 9 ukurasa wa 45. Salie Mtume Muhammad. Hadithi ya Anas ibn Malik asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hija kule, akamwamrisha kinyozi anyoe, akamwambia huru ila janibi al-ayman, hebu anza na upande wa kulia. Kinyozi anamnyoa upande wa kulia, amwambia nenda kwa upande wa kushoto, na kinyozi anakwenda upande wa kushoto, anamwambia nipatie nywele zangu zote. Kisha Bwana Mtume Muhammad wajaala yutihi nasa, Bwana Mtume akawa sasa anawagawanyia watu nywele moja moja. Tusalie Bwana Mtume Muhammad, tusalie Bwana Mtume Muhammad. Jamani, Bwana Mtume ya watu nywele si hela, nini? Nywele za Bwana Mtume Muhammad. Nywele zile zina nini? Tuende kwa Imamu An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi anasherehesha hadithi hizi. Twende katika juzuu ya 14 ukurasa wa 64, akieleza asema, wa fi hadha alhadithi, hizi hadithi hizi dalilun ala tabarruki bi athari salihina, watu watakiwa waende wakatabaruku na athari za watu wema, wa bayani ma kana sahaba, na kubainisha vile masahaba walivyokuwa wanavyotabaruku na athari za nani? Za Bwana Mtume Muhammad. Masahaba wanapigania baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi leo tumekuja hapa Kang'ombe kwa Sheikh Omari, tumekuja kwa Mtume Muhammad, ndiye aliyetuleta. Kila aliyekuja hapa ametoka naenda maulidini kwenye hadhara ya Mtume. Kumbe hadhara kama hizi zina baraka, ndugu zangu Waislamu. Al-Imam Muslim anatuelezea hadithi nambari 2069 juzuu ya 14 ukurasa wa 49. Msalie Bwana Mtume Muhammad.